Bado wakazi wa kijiji cha Lugonesi wameendelea kuamini kuwa ukinywa maji ya mto Mapacha utaweza kupata watoto pacha. Katika kuthibitisha hilo, mwanaridhio wetu aliyeko mkoani Katavi amefuatilia maajabu ya mto huo na kutuletea ripoti hii.
Katika kijiji cha Lugonesi, kata ya Mwese, wilayani Tanganyika, mkoani Katavi, ndipo mahali unapopatikana mto Mapacha ambao una maajabu yake.
Tulikuwa na idadi ya kaya zilizokuwa na mapacha 28, lakini kwa sasa mapacha yanazidi kuongezeka. Mpaka sasa nadhani tunaweza kuwa na kaya ni mapacha 35.
Nazungumza na wazee na watu wazima ambao watatupa uthibitisho na ushuhuda mahususi na imani thabiti ya kwamba mto huu umesababisha watu kupata watoto pacha.
Nina watoto mapacha, na katika watoto mapacha mtoto wangu huyo pacha na ana mapacha. Alafu kwenye familia yetu nina mapacha, mdogo wangu ana mapacha na mdogo wangu ana mapacha. Na katika kijiji ni watu wawili tu, kaya mbili ambazo hazina mapacha.
Tupo watu kama 28 tuliozaa watoto mapacha. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa imani tukaamini kwamba maji haya tunayokunywa ndio yanasababisha tuzae mapacha. Wengine wanazaa mara mbili mapacha, wengine mara moja. Kwa hiyo mapacha wamekuwa wengi. Kwa maana hiyo tukaamini kwamba mto huu ni mto ukaitwa mto Pacha, hata kwa jina unaitwa mto Pacha.
Maji ya mto Mapacha yanazua maswali lukuki yasiyo na majawabu. Watetezi wa imani wanakiri kuwa maji haya yanasababisha watoto pacha.
Kibiolojia siwezi kuthibitisha hivyo wala kiutamaduni, lakini kwa imani. Unajua mimi kama mchungaji ninajua hivi kwamba imani huwa inaumba. Kuna ndugu mmoja tulimwambia njoo chota maji hapa, wa mbali tu. Alitamani sana kijijini kwetu hapa jinsi tulivyo na mapacha. Tukamwambia njoo chota maji, akachota maji hapa kwa kutumia dumu la lita 5 lile, akawa anakunywa nyumbani kwake. Kwa kweli akapata mapacha mwaka huo huo.
Lakini vile vile kuna rafiki yangu mmoja ambaye yuko Dar es Salaam kule, aliwahi siku moja kuniambia kwamba je, nasikia kwamba kuna mto Pacha. Nikamwambia sio kusikia tu, wewe njoo kwa namna moja ama nyingine na wewe uje unywe maji ya mapacha. Basi alikuja na mke wake mpaka eneo hili wakanywa maji. Baada ya kunywa maji hayo, mwaka jana wamepata mapacha watoto wa kike.
Uongozi wa wilaya ya Tanganyika una mipango mikakati ya maji haya.
Sasa hivi mpango wetu wa serikali, tuna mpango wa kuanza kuweka vifungashio vya walau lita 1, lita 2, lita 5, ili hata kama mtu akihitaji tumtumie popote pale alipo, analipia, tunamtumia.
Lakini pia kwa mkakati wa utunzaji wa mazingira kwa ajili ya kuendelea kutunza kivutio chetu cha Mto Mapacha, kwanza kabisa haturuhusu ukataji miti ovyo, pia haturuhusu uchomaji moto ovyo, wala haturuhusu mifugo kuingia kwenye maeneo ambayo si husika.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Haya mtazamaji, suluhisho limepatikana kwa wale ambao wanapenda kupata watoto pacha.